Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Yanga, ameweka wazi kuwa anatambua mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaochezwa uwanja wa Mkapa utakuwa mgumu, lakini kikubwa ambacho amekipanga ni kupata ushindi licha ya kwamba atakosa baadhi ya wachezaji wao muhimu katika kikosi cha kwanza. Gamondi ameweka wazi kuwa mchezo wao wa robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns ni mchezo muhimu kwao kupata ushindi, lakini imemuia vigumu kuweza kupanga kikosi cha kwanza kwa kuwa wachezaji wengi ni muhimu wamekuwa wakisumbuliwa na majeraha, jambo ambalo linamfanya aumize kichwa namna gani ataweza kupanga kikosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Gamondi amesema kuwa miongoni mwa wachezaji ambao bado hawajawa fiti kuwavaa Mamelodi Sundowns ni pamoja na Yao Yao, Kibwana Shomari, Pacome Zouzoah ambaye huyu ni chaguo la kwanza katika eneo la kiungo mshambuliaji, akiwa ni kiungo mwenye nguvu na maamuzi ya haraka katika kufunga. Amefunga mabao matatu katika Ligi ya Mabingwa Afrika akiwafunga Al Ahly Medeama ya Ghana. Hivyo kukosekana kwake, kama itakuwa hivyo, itakuwa ni pengo kubwa, jambo ambalo linamfanya afikirie namna gani ataweza kufanya. Mbali na hayo, aliweka wazi kuwa baadhi ya wachezaji walikuwa hawajaonekana katika kambi, ikiwa ni pamoja na Aziz Ki ambaye alikuwa kwenye majukumu ya taifa pamoja na Diarra ambaye ni kipa namba moja. Lakini habari njema ni kwamba wachezaji hao tayari wamewasili kambini kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ni jambo la kusubiri na kuona kama ataamua kuwapanga au kutowapanga kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ipo wazi kwamba mzunguko itakuwa ni bure, huku mashabiki wakiomba kujitokeza kwa wingi kushuhudia mchezo huu ambao unatarajiwa kuona ushindani mkubwa mwanzo mwisho. Ni mchezo wa kwanza kwa Yanga kuwa katika hatua ya robo fainali Ligi ya Mabingwa Afrika. Naitwa Lunyamadi Zomluka, a boy from Njombe, place to be.